Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Niko katika eneo la Mwembe Tayari na niko katika ofisi ya The Light of Peace, na ubavuni mwa ofisi hii ni madrasa ambayo au ni kituo ambacho kimeandaliwa kwa minajili ya kuwapokea wale watu ambao wanaosilimu ili wapate kupewa ilmu katika kituo kama hichi. Kusema ukweli, ni muhimu sana sisi Waislamu tuwaite watu waje katika Uislamu, bimaana tuwafanyie da'wa, na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Jambo la kwanza ambalo wametakiwa mitumi wote waliotangulia walifanye kwa wale ambao hawajasilimu ni wawaite katika dini, bimaana wawaambie semeni la ilaha illallah, kama vile alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizunguka masokoni akiwaambia qulu la ilaha illallah wajtanibu at-taghut, kisha pia wawaambie watu waache kuabudu zisofaa kuabudiwa. Hili ni jambo muhimu sana, lakini pia kuwapa mafunzo wale wanaoingia katika Uislamu tuweza tukasema ya kuwa ni muhimu zaidi, kwa sababu lau kama hatutowapa mafunzo wale wanaosilimu huenda wakarudi kule kule walikotoka, na hata kama watabakia katika Uislamu basi watabakia hali ya kuwa hawajui kuitekeleza ibada yao. Kwa hivyo ni fursa adhim kuweza kuwatembelea ndugu zetu hao ambao wamesilimu katika chuo kama hiki cha Muallafatul Qulub. Na hapa niko na msimamizi, niko na chairman ambao kwamba wa ofisi kama hii The Light of Peace, ambao kwamba yeye atatuelezea mengi katika yale ambayo yamefungamana na ofisi hii pamoja na kituo kama hichi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ni tukiwa tuna furaha sana kuhudhuriwa na kutembelewa na treasurer wa AQ with Youth Sheikh Muhammad katika ofisi yetu ya chama cha The Light of Peace. Karibu Sheikh Muhammad kwa hudhuri yako kututembelea. Hapa ni mahali ambapo ni ofisi ya The Light of Peace. The Light of Peace ni chama chenye miradi mbalimbali ambao tunayatarajia kuyafanya na mingine ambao tayari tushayafanya. Moja katika miradi ambao tushayafanya, tumefanya mradi wa kufanya iftar katika mwezi wa Ramadhani katika maeneo mbalimbali. Ramadhani iliyopita tumeweza kufutirisha familia 180 takriban Ramadhani iliyopita. Safari hii tutarajia Ramadhani kama hii tuweze kufuturisha familia mpaka 300. Hiyo ndo target yetu. Na tumeweza kufanya jambo lingine pia vile vile kufanya udhiya katika sehemu za nje ya Mombasa, na pia vile vile tumeweza kufikisha manguo na mavazi kwa wale watu wanaohitaji zaidi ambao ni maskini katika sisi Waislamu walioko nje ya Mombasa sehemu za vijijini. Na haya yote tunayaitisha kwa yule ambaye anataka kuungana na sisi, tunamwambia karibu tuungane pamoja tusongeze da'wa mbele. Pia vile vile katika chama kama hiki tuko na class ya kuwafunza wale walioislimu, tunawapa mafunzo ya dini kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wingi wanaoislimu katika miji yetu, ni population nyingi sana, namba ni kubwa, lakini 60% au 70% wanaoislimu wanakuwa wameislimu na hawaujui tena Uislamu wao. Sisi tukaliangalia kwa kina hili, tukaona tuwawekee klasi kama hii ya kuwafunza wale walioislimu. Tuko na klasi hapa, tunawapa masomo bure kabisa, isipokuwa tunaomba ushirikiano wa Waislamu wote kwa jumla katika jambo kama hili, kwa sababu changamoto tunazopitia ni mbalimbali. Tunahitaji miswahafu, vitabu, walimu wanaofundisha hapa kwa wiki mzima kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis tunafunza, wakati wa jioni mpaka magharibi tunafunza katika mafunzo yetu. Tunahitaji walimu pia kushikwa mkono kwa sababu hali za kujitolea. Alhasil ni kwamba changamoto zinazotukumba zaidi, ndugu yangu ambaye ni vice wangu Sheikh Abdurrahman Jille ataeleza zaidi. Shukran wa jazakumullahu khair.
Ahsantu wa jazakumullahu khair. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Namna Sheikh Muhammad amesema pamoja na Sheikh Muhammad Shuraim vile waliongea kwa hapa ni afisi ya The Light of Peace, ambaye kwamba upande wa pili kuna darasa ambayo kama inaendelea ya wenye kusilimu, na kuna changamoto nyingi ambayo kama Sheikh Muhammad vile alisema. Moja katika changamoto ambayo kama tuko naye Tuko na walimu ambaye kwamba wamejitolea, na hao walimu lazima wasapotiwe upande yoyote. Ni watu ambaye kwamba wamejitolea, wametoa wakati wao, na hakuna kitu tunawapea kwa sababu ya ukosefu ya huduma ambaye kwamba tuko na hatuna. Kitu ya pili ambaye kwamba tunaomba pia, tunaomba upande nyingine pia watu watusaidie, kama ni kuleta masahif, kama ni kuleta vitabu, kama ni kuleta juzuu, kama ni kuleta zile exercise book na pamoja na makalamu. Hizo yote ni vitu ambaye kwamba tunahitaji sana, na msaada mengi ambaye kwamba tunahitaji, kwa sababu hawa ni wenye kusilimu, wanahitaji mengi sana. Ni sisi kuwavutia na wao kubaki katika Uislamu. Hiyo ndio kitu ambaye kwamba tunaomba, kwa sababu tuwapee kitu ambaye kwamba hii kitu itawakumbusha kuwa tumewasaidia na wazidi kubaki katika Uislamu, kwa sababu ukisoma katika aya ya Qur'an katika sadaqat kuna fungu ya wenye kusilimu, yani muallafatul qulub, ambaye kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanapewa kwa sababu kuwapatia support. Na sisi pia sadaka zetu na zaka zetu pia inahitajika kuwapatia hao muallafatul qulub ili wazidi kubaki katika Uislamu, ili wasipate shida katika kukaa katika Uislamu. Hiyo ndio kitu ambayo kama tunaomba. Ahsantum wa jazakumullahu khair.